Yes, once again ladies and gentlemen, ni mara nyingine tena tunakutana tena hapa hapa Bongo Media 1. Bana, karibu katika site ambayo ni special kwa ajili ya stori zote ambazo zinahusu burudani, lakini tu kama we bado huja subscribe channel hii, tafadhali gusa maandishi mekundu yenye neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la Bongo Media 1, na mimi ni host right now entertainment update kutokea hapa Bongo Media 1, nafahamika kwa jina la Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mine Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, by the way, kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mambo ya burudani kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava, utakumbuka kwamba usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya weekend iliyopita, msanii Diamondplatnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava alifanya balaa lake kule nchini Sierra Leone kwenye tamasha la Eco Fest ambalo lilikuwa na wasanii kadha wa kadha kutokea nchini humo na wengine kutokea nchi za magharibi, na ikiwemo msanii Jose Chameleone kutokea nchini Uganda, na pia alikuwa akiperform kwenye tamasha hilo la Eco Fest kule nchini Sierra Leone, au sio? Hasa msanii Diamondplatnumz ndo alikuwa main artist, nikimaanisha Diamondplatnumz ndio alikuwa msanii mkubwa kwenye show hiyo au kwenye concert hiyo au kwenye Eco Fest hiyo ambayo ilifanyika kule nchini Sierra Leone. Hasa baada ya kufanya balaa lake kwenye show hiyo ambayo ilikusanya watu zaidi ya 70,000, yalizuka maneno mengi baada ya meneja wa mtu mzima Diamondplatnumz ambaye anafahamika kwa jina la Babutale kumnadi msanii Diamondplatnumz kuwa amejaza uwanja kwenye show hiyo, na watu wakampinga Babutale vikali kuwa ile haikuwa show ya mtu mzima Diamondplatnumz bali alialikwa kama wasanii wengine. Sasa baada ya kumpinga swala hilo, kulitokea sitofahamu ya kutupiana maneno kati ya Babutale na mwanadada Divathebase, au sio, wa ClousMediagroup, na hapo ndio msanii Diamondplatnumz akachafukwa na kuwatupia madongo ClousMediagroup waziwazi kuwa atawanyosha safari hii mpaka wanyoke, na akatupia dongo lingine kwamba safari hii watashusha viingilio, au sio, viingilio vya Tigo Fiesta mpaka shilingi 500. Jamani, sio maneno yangu mimi na host, bali ni maneno ya mtu mzima Diamondplatnumz kutokea mbuga ya Tandale. Na as you know, Diamondplatnumz hayuko vizuri na ClousMediagroup, ni watu fulani ambao wana bifu la kitambo sana. Lakini pia katika kurushiana maneno kati ya mtu mzima Diamondplatnumz, au sio, na ClousMediagroup kulizuka vitu vingine ambapo mtu mzima meneja wa Diamondplatnumz ambaye anafahamika kwa jina la Babutale alirusha dongo upande wa pili na kudai kwamba msanii Diamondplatnumz asifananishwe na mpuzi yoyote kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Sasa na hapo ndo ikawa balaa kubwa mpaka meneja wa msanii Alikiba akatoka mafichoni na kuja kumchana Babutale wazi wazi akisema kwamba mara msanii mbovu, mara bodyguard, mara paa, mara nyimbo mbaya, mara vile, mara hivi, ila nyenyie mnaoponda hivyo vitu na msiompenda ndio wa kwanza kuona kazi zake na kufuatilia. Asanteni kwa recognition na tunawaahidi kuanzia sasa tutawapa cha kusema zaidi, na asanteni silence fan. Bana, hayo ndo alikuwa maneno ya meneja wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la S Love Sebastiani kwa lebo ya WCB Wasafi pamoja na fansi wake akiwaita kwamba ni silence fani, kwamba inaonekana wakimponda mtu mzima Alikiba, lakini mwisho wa siku wao ndo watu wa kwanza kuangalia kazi za mtu mzima Alikiba, au sio? So wenyewe ndo wa kwanza kuzifuatilia. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina is I told before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu.
Za social network mine, Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na kisha kutani on notification ili tu wewe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye bye, see you next time kupitia hapa Bongo Media 1 kwenye Entertainment Update.
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Subscribe.